Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali,
Your Excellency, heads of state and government, heads of international
wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tanzania ni moja kati ya nchi 12 zitakazozindua mpango mahsusi wa kitaifa kuhusu nishati, National Energy Compact. Kupitia mpango wetu tunatarajia kuongeza kasi ya kuunganisha umeme nchini hadi kufikia asilimia 72 ifikapo mwaka 2030. Ili kufanikisha azma hiyo ndani ya muda wa miaka 5 ijayo, tutahitaji uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 13, ambapo dola bilioni 5 zitapatikana kutoka sekta binafsi hapa nchini. Kupitia mpango huu tumepanga kutekeleza mambo makubwa manne. La kwanza ni kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na nishati mchanganyiko, yani energy mix. Hadi sasa Tanzania ina uwezo wa kuzalisha megawatts 3431, ambapo asilimia 58 ya hizo inatokana na vyanzo vya maji, asilimia 35 inatokana na gesi na asilimia 7 inatokana na vyanzo vingine. Shabaha yetu ni kuongeza megawatts 2463 za nishati kutokana na nishati ya jua, gesi asilia, upepo, joto ardhi na vyanzo vingine ifikapo 2030. Jambo la pili, kijiografia Tanzania ni kiungo muhimu katika kuunganisha mtandao wa umeme kwa nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika, Eastern African Power Pool na Southern African Power Pool, na hivyo kuwezesha biashara ya umeme kutoka Afrika Kusini hadi Misri. Tayari tumekwisha unganisha miundombinu ya umeme na nchi za Burundi, Kenya na Rwanda, na sasa tunaendelea kuunganisha miundombinu ya umeme na nchi ya Zambia na Uganda. Kuwepo kwa miundombinu hiyo itawezesha biashara ya nishati kati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC. Tanzania inayo nafasi ya kuuza umeme ikizingatiwa kuwa hadi mwezi Novemba 2024 mahitaji ya umeme nchini Tanzania yalikuwa megawatts 1888 wakati uzalishaji wetu ni megawatts 3431. Jambo la tatu ni kufikisha umeme kwenye vitongoji baada ya kufanikiwa kusambaza umeme katika vijiji vyote vya Tanzania. Mwelekeo wetu ni kuvifikia vitongoji vyote 64,359. Hadi sasa tumeshavifikia vitongoji 32,827 na kazi inaendelea katika vitongoji 20,000. Hivyo kupitia mpango huu tutaweza kukamilisha vitongoji 11,532 vilivyobakia. Jambo la nne ambalo mpango huu utafanya ni kusaidia usambazaji wa nishati safi ya kupikia. Inakadiriwa watu 950 barani Afrika wanakosa nishati safi ya kupikia. Hali hii inaligharimu sana bara letu na inahusishwa na kuongezeka kwa umaskini, vitishio vya kiafya, uharibifu wa mazingira, kuongezeka kwa uzalishaji wa kaboni, kupotea kwa bioanuwai na kukosekana kwa usawa wa kijinsia. Nchini Tanzania, utegemezi wa kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia ni zaidi ya asilimia 90. Hatuwezi kupuuza madhara na gharama kubwa ya kutumia kuni na mkaa, hasa kwa afya na ustawi wa wanawake na wasichana. Katika kukabiliana na hili, Tanzania tumeweka mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia unaolenga kupandisha kiwango cha matumizi ya nishati safi ya kupikia toka asilimia 10 ya sasa hadi asilimia 80 ifikapo mwaka 2034.
Na ukiangalia pia kwa upande wa Asia ya kusini na mashariki wamefikia asilimia 96.6 mwaka 2019, lakini sasa katika Afrika kiwango hicho ni chini ya asilimia 50. Na zaidi ya hapo, Asia ya kusini na mashariki inafikia kwenye lengo la nishati kwa wote ifikapo 2030. Tukiangalia kasi ya sasa ya kupeleka nishati katika Afrika bila Pamoja ifikapo 2030 zaidi ya watu milioni 545 wataendelea kukosa umeme. Waheshimiwa viongozi, ili kuweza kuondoa vikwazo vinavyozuia uwepo wa nishati, lazima tuchukue hatua madhubuti kwa kuongeza uwekezaji na ugharamiaji wa miradi ya maendeleo ya miundombinu kuanzia uzalishaji hadi kwenye kuunganisha umeme. Na ni lazima tuwe na mpango kazi uliokubalika miongoni mwa mataifa ya Afrika pamoja na washirika wetu na sekta binafsi, tukizingatia kwamba tuna miaka 5 tu kulikabili lengo la maendeleo endelevu la kuhakikisha umeme wa uhakika kwa watu wote. Mkutano huu ni jukwaa la kuweza kutoa ahadi zetu, kutangaza mashirikiano mapya na kuhakikisha tunaongeza kasi kuelekea lengo la 2030. Kwa pamoja tukishirikiana sekta binafsi, washirika wa maendeleo, taasisi za kifedha na asasi za kiraia, tunaweza kuziba pengo la nishati kupitia mipango mikakati ya nishati. Katika mkutano huu tunategemea kwa tutapitisha tamko la Dar es Salaam la nishati ili tupe mwelekeo katika jitihada zetu. Ni kwa sababu hii nampongeza Rais Adesina wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na Ajay Banga wa Benki ya Dunia, taasisi ya Rockefeller na washirika wengine kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanywa kwa mafanikio. Vile vile napenda kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wa nishati, fedha na masuala ya nje kwa maandalizi ya mkutano huu. Waheshimiwa viongozi, natambua kwamba ukalimani wa papo kwa papo upo unaendelea katika Kiswahili pia. Naomba mniruhusu sasa niendelee kwa Kiswahili, kwa lugha yetu ya hapa.